Kuna watu kwa hii county ambao sasa wengi ni CEO, wengine ni wanajisema ati wanasaidia governor, wakati walikuwa 2 years ago hapa walikuwa wanatembea miguu, hapa walikuwa wanatembea miguu, hata viatu wengine hawakuwa. Right now wamekuwa mabilionea, wamekuwa mamilionea. Wengine wanatumia magari ya county hii tunaweka pesa, ndio wanatumia kuibia wananchi wa Nakuru. Kwa hivyo sisi, mimi nasema wale DCI ya Nakuru, fanyeni lifestyle audit ya hawa watu. Mtu hawezi ati kwa miaka 2 ati ni kama yeye Mungu anazuru kwake tu, amemubariki. Ati Mungu amezuka, ameshuka kwake. Sasa hivi amekuwa tajiri, sasa amekuwa milionea. So hivyo tunauliza DCI na vitengo vingine vya EACC, can you scrutinize the county government of Nakuru, uwafanyie kila mtu hawa wafanyiwe lifestyle audit, uangalie mtu alikuwa na nini na ana nini kwa sasa, kwa sababu hii Nakuru ni kana kwamba miradi yote sasa ile ambayo inafanyiwa ya county ni ya kujenga binadamu, si ya kujenga barabara, si ya hospitali. Sasa wao wamekuwa ndio development. Nakuru haina development. Sasa development ni masio, mawaziri na nini. Sasa hao ndio development ambayo Nakuru inafanya. Kwa majina naitwa Karanja, mimi ni MCA wa Naivasha East. Na leo tumeshangaa sana. Kuna barua ambayo county secretary mwenyewe kwa hati ya mkono wake amesign akisema ya kwamba kwa kila project watakuwa wanakata kuanzia 5 to 10%. Ati kwa ukiweka pesa, kwa mfano uwe na mradi ambao unagharimu kwa mfano milioni 10, anakata 10% ya hiyo. Ati anasema ya kwamba wameunda kakundi kengine kamikora, ati watakuwa wanaradarada hii county, ati wakiangalia miradi, ati wafanye, ati watatoa 10% ati ya kufanya mobilization. Sasa tukashindwa tayari wakati tumefanya public participation. Wakati tumefanya public participation, tunafanya public participation ili mradi raia iseme tunataka kujengewa hospitali, tunataka kuchimbiwa maji, na wanaweka pesa ambazo zinagharimu huo mradi. Mradi ukisha fanyiwa public participation unaletwa unapitishwa kwa bunge. Kwa hivyo pesa zinafanyiwa appropriation kwa bunge. Sasa hii barua ambayo kwangu mimi naona ni illegal ab initio, kuanzia mwanzo ni illegal. Wewe county secretary mnashikana na wizara ambayo ni ya barabara, mnatoa circular ya kusema ya kwamba mtakuwa mnakata hizo pesa. Sisi tunasema ya kwamba kama bunge, na nimeambia wabunge hata leo, ile kitu inatakikana kufanyika ni kwamba Mwaura amesema ya kwamba yeye kwa sababu governor alitoka hayuko Kenya. Sasa Mwaura ndiye deputy governor, Mwaura ndiye governor ndiye governor. Mwaura anasema ya kwamba ndiye deputy governor, ndiye kila kitu. Kwa hivyo tunasema ya kwamba that letter kama huitoi by tomorrow you will get the signatures of elected members of the County Assembly of Nakuru. Huwezi kuchukulia MCAs kama wajinga, haiwezekani. Kwa hivyo that letter na ambayo tumesema pia DCI achukue hiyo barua, ichunguzwe, ionekane how comes mtu anaweza andika barua pesa zikiwa zimepitishwa na bunge ati ang'oe kwa mradi ambao umepitishwa na raia ung'oe 10%. Kumbuka kwa mradi kuna 5% ambayo ni ya engineers, kuna taxes ambazo zinarejea from 18% hadi zingine 20, kuna 3% withholding tax. Alafu wewe useme kwa mradi utatoa 10%, na unajua ya kwamba hata sasa kaunti ya Nakuru haijafanya advertisement za miradi ambayo tulipitisha budget na tukafanya pia supplementary budget last time. Hata sasa hawajatangaza. Kwa hivyo walikuwa wanangoja ili waweke hiyo. Kwa hivyo sisi waweke hiyo 10%. Tunasema that 10% is illegal. I am asking the assembly to be alive and impeach this person because this guy has become a bully. He has decided that ati akili ambazo zinafikiria kwa kaunti ya Nakuru ni zake. Kwa hivyo sisi tumeonelea DCI, chukua hiyo barua pia angalia where on earth are you going to take the 10%? Una ati mradi ifanywe, ati ufanye mobilizing. Who are you mobilizing? And yet hawa watu ndio walifanya public participation. Unataka kutoa pesa kama mradi iko na milioni 10, uchukue milioni 1.
Hata kama kukinuku sasa uchukue milioni 1 ati ufanye public participation kwa mradi mwingine tena uchukue mradi mwingine tena uchukue kaunti mzima. I am seeing that kuna scheme ya kuibia pesa. Hii Nakuru, governor, ukiwa popote ulipo, jua wakati ulitoka uliachia wezi, uliachia mikora ambayo itaharibu kaunti. Wakati utakurudi utakuta kila kitu hapa kimekuwa kibaya. Kwa hivyo masoko mbaya, unakuta barabara mbaya, 10% ndio tunasema ya kwamba haiwezekani na hakuna mradi utang'olewa hizo pesa. So the DCI, the EACC, can you start investigating hiyo mambo ili tuangalie what is the cardinal role ya CC nao wamesaini hiyo barua in the 10%. Hiyo mi naona kuna ukora na ninaona ya kwamba watu wataibiwa pesa hii Nakuru, hii Nakuru. Watu walikuwa wanatembea na slippers. Wengine hata ulikuwa unapata wengine wanauza kahawa kwa wanatembeza. Sasa ni matajiri. Mtu anaendesha gari kubwa, hata unaweza fikiria ndiye governor. Au ndio tunasema can we do the lifestyle audit? Tuangalie hizi parking ambazo zimeandikwa reserved ni za nani? Hizi park, tuangalie kwa masoko, tuangalie kila soko ambayo imepatianwa, hiyo stall imetoka wapi? Tuangalie hiyo mambo yote tuangalie. Alafu tuangalie wale wafanyakazi wameajiriwa ni wakina nani? Hiyo ndio tunataka kujua. Na leo kuna matukio nimeona hapa kwa DCI ambapo mamake Brian amekuwa hapa, na ukiangalia hiyo scenario ni scenario ambayo ni ya kuhofisha na si scenario mzuri. Na mimi ningeonelea na ninaomba serikali iingilie kati na pia viongozi. Kama huyu mama ama huyo kijana angeuawa, auawe, mwili ipatikane pale, wanasiasa wote wangekuwa hapo wakilaumu, wakisema. Lakini wakati mtoto amepotea kabisa, mama nimeona hapa anaachwa peke yake, na sisi na mimi vile nimeona, mimi ninauliza makundi ya human rights, kwa sababu ikifika hapo sasa tunaonelea makundi yote ya human rights, ikiwa na Kenya National Human Rights Commission, ikiwa na pia vitengo ambavyo vinahusika na wananchi ambayo wanawakilisha wananchi, mpaka mawakili, tungewaomba waje wasaidie huyo mama ili apate haki yake na Brian apate haki yake. Nafikiria ni vibaya kwa sababu hii lake haikuja hapa ili ihangaishe wananchi. Samaki hawakuwa bereni, na wakati wamekuja hawakuja ili wahangaishe raia. Mimi ningeonelea ya kwamba hii mambo ifuatwe na ifuatwe kwa undani. Na mimi nimeonelea koti, wakati polisi wanashika, huwezi jua yule polisi anaitwa Njoroge ama anaitwa Otieno ama anaitwa Hezron, kwa sababu polisi akivalia mavazi magwada, amevalia magwada, huwezi jua. Kwa hivyo mimi ningeonelea uchunguzi ufanywe zaidi ili mambo kama hayo yasiwahi tukia na huyu mama apate haki. Mama kama huyu vile sasa nimemuona, nimeona hali yake si mzuri, na kwa hivyo wale viongozi ambao wako hapa, hususan viongozi wa mama, huyu ni mama mwenzenu anateseka. Senator, huyu ni mama mwenzenu anateseka. Governor, huyu ni mama mwenzako anateseka. Chelule, huyu ni mama mwenzako anateseka. Wale viongozi wa wanawake ambao wako katika hii county, mama mwenzenu anaumia, analilia justice. Je, muko wapi? Si mutokee, muonekane, kwa sababu kama ingekuwa jambo jingine mungekuwa hapa, wengine wakisema watatoa nguo, wengine wakisema sijui zilienda. Si mujitokeze sasa tusaidie huyu mama. Wale ambao tunaweza wajitokeze. Wale ambao mnasema mko karibu na serikali, kwani serikali yenu mnasema mko karibu na serikali, kwani mko na serikali karibu na serikali gani ambao hamwezi saidia mama kama huyu? Mimi nikionelea wale watu ambao mnajipiga kifua vile mko karibu na serikali, si muongee neno yenu moja tuone kama itasaidia. Kwa hivyo mimi ningeonelea hayo, na mama, mimi nimeonelea na ninaomba wewe vumilia, Mungu yuko na Mungu halali, Mungu halali ugali, Mungu halali kwa mtu. Mungu ambaye yuko juu mbinguni anajua haya yote. Jipe nguvu na Mungu siku yake atashuka. Na Mungu akishuka, najua ya kwamba Mungu ambaye yuko uhai na Mungu ambaye tunaomba mambo yatakuwa mazuri na uko mbele. Na najua ya kwamba hata wao viongozi tumeongea juu yao, najua ya kwamba watakuja na wataweza kufanya. Na wale vitengo hivyo tumeongea mpaka National Human Rights na mawakili, jitokezeeni Mfanye pro bono, kazi ya pro bono, msaidie huyo mama tafadhali.